Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtetu tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatunda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa, kuna shabiki moja amejitokeza kwa Zari the Boss Lady na sio mara ya kwanza. Huyu shabiki bana huwa anakuja anadai kwamba Diamond ni mtu ambaye huwa anamroga Zari the Boss Lady. Ni kwa sababu Diamond alishaga tembea kwa wataalamu wakamwambia kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwe na yule mwanamke, lazima uwe na yule mwanamke. Kwa hiyo maanake mafanikio ya Diamond yanamtegemea Zari the Boss Lady. Huyu ni mwanamke ambaye mara nyingi sana huwa namuona kwenye page ya Zari the Boss Lady au kwa Shakib akikomenti hizi mambo na kusema kwamba Diamond Platnumz alishamfanyia mambo ya ajabu ajabu mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Mara nyingine anasema kwamba Zari naomba ujihadhari kwa sababu huyu mwanaume anataka kukuua. Zari naomba kuwa makini sana, huyu mwanaume anataka kukuua, anachukua nyota yako, vitu kama hivyo. Lakini pia akasema kwamba ilikuwa ni baada ya Zari kuwa ameposti picha akiwa anavalishwa pete ya uchumba pamoja na Shakib. Huyu mwanamke alisema kwamba jamani, Zari tunakuonya kuwa makini sana. Diamond ni mtu ambaye anataka aje kukupoteza. Wewe endelea tu kujikuta, unajua anaumia sana kwa sababu wewe ndo nyota yake, alafu nyota yake unaenda kuchukuliwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kuwa makini sana, siku yoyote Diamond anakupiga chini. Sasa leo pia amekuja baada ya Zari kuwa ameposti picha akiwa na Tiffah, picha ambayo alikuwa anawatakia heri ya kina mama duniani wote. Zari akiwa amependeza kweli kweli na binti yake, na watu wakawa wanamsifia kwamba Tiffah anakuwa kwa kasi. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Zari, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Diamond anataka kumtoa kafara huyu mtoto wako au we mwenyewe. Anataka kumtoa mtoto wako au we mwenyewe, anataka kutoa wewe kafara au we mwenyewe, ila ili arudi juu kimziki, na we mwenyewe pia anataka kukutoa kafara ili mali zake zizidi kuongezeka. Zari, kuwa makini sana, Diamond anataka kukutoa kafara, kumtoa kafara huyu mtoto na mtoto wako, lakini pia wewe mwenyewe, ili aweze kurudi juu kimziki na mali zake kuongezeka. Akaendelea kusema kwamba uliwahi kumpa pesa Diamond mwezi wa kwanza. Uliwahi kumpa pesa Diamond mwezi wa kwanza kwa ajili ya kumsapoti Wasafi TV Zanzibar, na pesa hii alikuomba Diamond na wewe bila hiana ukampa pesa hii. Hii nyingine ilitumika kukufunga wewe mwenye riziki zako, kwa sababu huyu Diamond yeye nia yake anataka kukuona ukiteseka na sio kuendelea kimafanikio. Inakuwa inamuuma sana, huyu sio mtu mzuri kwako, hata kama umezaa naye, ila nia yake anataka kukuumiza. Kwa manake anasema kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho Diamond alikiomba kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Tunakumbuka ilikuwa ni juzi kati walipokuwa wameenda kutafuta vipaji, mara kufungua Wasafi TV Zanzibar. Kwa hiyo anakuambia hiyo pesa ya kusapoti kule, Zari the Boss Lady ndio aliweza kupewa hiyo pesa, na hapa anakuambia baadhi ya pesa iliweza kutumika kwa ajili ya kumfunga mwanadada Zari the Boss Lady, kwamba Diamond lengo lake ni kumuona mwanadada Zari anateseka na sio kufurahia maisha kama watu wengine. Sasa watu wengi of course wamekuja wanapinga, wanasema kwamba huyu jamaa ni muongo, ni mchonganishi, kwa sababu inaonekana yeye nia yake sio nzuri. Lengo lake ni kumuona Zari akiachana na Diamond Platnumz, akionekana Zari na Mondi hawako pamoja, ndo furaha yake. Huyu akasema kwamba wewe acha upumbafu, umetumwa wewe, unataka kuja kuharibia maisha ya watu. Ondoka kabisa kwenye page ya Zari the Boss Lady. Watu wana mambo mengine, halafu unakuja na mambo yako ya kijinga. Anasema kwamba huyu mwamba wake ni mpuuzi, mara nyingi namuonaga ana comment mambo ya ajabu ajabu kwenye page ya Zari au kwa Shakibu. Sijui lina shida gani hili jini, halafu picha zake halina. Of course ukiangalia hapa hajaweka picha, maanake ni hivyo hivyo tu, yani account haina picha wala nini. Kwa hiyo lakini ndo mambo yake ambayo huwa anaandika sana, anamwambia kuwa makini, kuwa makini, si mara moja. Kwa hiyo sometimes huenda Zari naye pia akawa na wasiwasi, akasema kama namna gani, vipi, mbona huyu mtu karibia mwaka mzima ananikomalia, kuna nini? Labda acha na mimi nikatembee niweze kuona, kwa sababu sione tu Zari mara naenda Uganda, naenda wapi.
Sometimes pia huwa anaenda kuangalia mambo yake yamekaa sawa. Nani anayemtafuta, nani ambaye anamtaka, nani anamuinda kwa ajili ya kumzuru. Kwa hiyo unakuta Zari pia huwa anapambana kwa ajili ya kuweka mambo yake sawa. Unaweza kumuona tu Zari, oh Zari, kumbe Zari pia ni mtu ambaye anajichunga zaidi. Wasa kwamba lakini mwanaume wewe si ni mwanamke, acha uongo, acha kuchonganisha watu wakosane bure. Kwa hiyo unafikiri furaha yako wakishakosana ndo unafurahia zaidi? Okay, furaha yako ni kuona wanakosana Diamond pamoja na Zari. Wanasema kwamba watu wengine sio wakoje, yani si mtu mwingine yapoje. Sasa wewe unaposema, unapoandika kitu kama hicho, una uhakika gani? Ulimuona wapi? Au wewe mwenyewe ndo mchawi ulikuwepo? Wanasema kwamba labda, wanasema kwamba lakini huenda ni kweli kwa sababu hawezi kuwa anaandika from nowhere vitu kama hivi. Sometime tujifikirie, huenda ikawa ni ukweli. Wasema mashallah, umekuza Mwenyezi Mungu akutunzie binti yako. Okay. Wasema wewe una roho mbaya mno, unataka kuwatenganisha familia za watu. Diamond anavyompenda binti yake, eti leo hii amtoe kafara. Jamani, huyu mtu ni wa wapi? Wasema kwamba da, kweli bana, nimeamini adui wa mwanamke ni mwanamke. Wewe unachokiandika ni kutaka Diamond asione familia, au wewe ni timu makasiriko, mnaumia kumuona Diamond na Zari wakiwa happy, wakiwa wanafurahia. Nyie mnaona kama vile mnateseka, ndio maana mtafuta namna yoyote ile ya kuweza kuwatenganisha watu. Mungu ameshawapangia kuwa pamoja, hakuna kitakachobadilika. Mimi nakutakia Zari heri ya siku ya kina mama duniani, na kupenda sana mwanamke wewe. Wasikoma heri ya wanawake duniani Zari my beautiful, nakupenda mno Zarina Hassan. Wasikomba heri ya wanawake duniani Zari the Boss Lady my pretty queen, mwanamke mzuri mzuri, nakupenda sana. Wasikomba imagine having the best red kama Zari the Boss Lady, kwa kweli unafurahia mwenyewe kuwa na rafiki kama Zari, kwa kweli ni raha iliyoje. Mwanamke ambaye ni perfect, mwanamke ambaye hana mazongezonge, yuko poa sana Zari, hana mbambamba, yani hana shobo na vitu vya watu. Okay, Zari kwamba hana mbambamba, hana shobo na vitu vya watu. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka mtako hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, mtu pekee ambaye anakuletea taarifa zote ambazo kila siku sisi tunapita nazo. See you once you see me kwa info na updates nyingi zaidi.